Mwili. No Mbigwa? Unanisikia? Shika masikio. Wacha okereka ireka tina. Toka. Guys, aki vile mind yangu unajua ilikuwa aje? Na mbona Hilda atoke na bag? Morethi na alitoka na kuja hapa baba. More kuja. Muli alitoka na vitu aje? Alikuwa anaenda wapi na vitu?
Kanga anasema anapeleka huko kwa timu awekewe.
Wapi? Tirumu awekewe mbona kwani kwa nyumba yangu kumechomeka? Alitoka na vitu aende awekewe?
Mm.
Eh?
Mm.
So akiwekewa, kwani unawekewa vitu? Si unawekewa nguo kama unaenda home mama? I think unawekeangwa vitu kama unaenda home.
Huyu ako na
Hakuna mahali wamekupeleka place ingine. After amekupeleka mumeenda tiru mkatafuta nguo alafu
Alafu tukapanda huko juu, tukaenda akatafuta viatu akakosa, tukateremka tena, tukaenda tukapanda kwa hiyo ndugu ingine ilikuwanga hapo ya ghorofa, tukapanda tukatafuta viatu tukakosa.
eh.
Ndio sasa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Okay, wacha nikutumie.
Sawa, thank you. Yes. Yes. 07. Okay. Hapana. Eh, nimeiandika hiyo namba. 07. Eh? 444, 444 ni tatu ama ni nne? Oh, tatu, okay. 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 Eh, nimeshaandika. Eh? Mi sijui ni za nani. Oh, ameongea na hizo namba mbili umenipea. Oh, hapana sizijui hizo namba. Oh, sawa. Sawa, acha nijaribu kuangalia. Eh. Okay, sawa. Okay. 0719, aha.
Mwataka namba yangu mpeleke wapi?
Hapana, simjui. Eh, hiyo ya 19.
Kawira, angalia kwa hiyo 0740 yenye umenipatia.
Okay, sawa. Eh? Hapana, simjui. Nisipige. Okay, sawa.
Okay, sawa. Okay. Okay.
Namba ya nini nitume?
Okay, sawa. Okay, sawa. Kuna namba nimeambiwa niwapigie.
Aya, angalia kwa simu kwanza uniambie. Kuna kitu umepata kwa simu? Hello boss.
740.
Kuna polisi nimetuma hapo na polisi kazi yake ni pesa.
Aha.
Sasa na yeye akiwa peke yake, huyo polisi anakuja na sikiza.
Ah, sawa.
Huyo mtu mwisho mada ameonekana ndio. Alafu kuna namba sasa yule mtu ameongea nazo tatu za mwisho.
Okay.
Hizo namba ndo tunaangalia mahali wako.
Sawa.
Sasa hizo namba zikijulikana, na polisi mahali wako wanaenda wanashika wale watasema wameongea na yeye mtu na mtu yuko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alafu ameambia ni mtoto wake, kumbe ndugu yake.
Yaani ndugu yake.
Haya, hiyo ndio shida sasa.
Sawa. Kawira. Kawira, huyu msichana ameongea na watu watatu.
Nishatumiwa hizo namba.
Hizo namba umetumiwa tayari, hizo namba zimepatikana.
Eh.
Kawira, kumbuka venye umekuwa hapa live, umesoma, wamesoma hiyo namba kwa live, kuna watu waka
Na Kawira nimekuwekea 4K, umeiona?
Liz,
Namba gani ya 40 haijakuja bado.
Nimekupatia hii, umenipatia ya 40.
Liz, nilikuwa nataka kusema
Mimi imetokea nani?
Mi nimecopy best.
Niongee.
Umeweka
Ongea Gigidola, ongea.
So Kawira, kuna namba venye umekuwa ukilia, huyo msichana Mganda amesoma namba ya huyo msichana.
Ni namba gani?
So kuna watu ametusomea namba ya huyo msichana, so kuna watu wenye walikuwa wanajaribu kumpigia. So wakienda kushika wale, maybe itaonekana ni one of these people wamechukua hapa namba
Hapana.
Guys, sasa
kumpigia.
Huwa Gigi.
msiwape huku unapea
Gigi huwa tunaangalia, ngoja Kawira nitume tena.
Yeah, yeah.
Gigi huwa tunaangalia mwenye wameongea, si mwenye amejaribu kupiga.
Their conversation. Okay.
Guys,
Ya cause namba yake huyo msichana iko busy, ni kama ameblock mtu yote asimpate.
Okay.
Sisi huwa tunaangalia namba yenye mumeongea dakika ngapi na ulikuwa wapi.
Emi, enda Emi, unanitafutanga sana, enda uchome samaki polepole na background yako ifurahishi. Emi, mind your own business please. Thank you, very important.
Liza, labda umeweka wrong maybe ulimsomea.
Hapana, inaingia. Ni mimi nilisahau kuweka number 1. M-Pesa yangu iwezi tuma pesa ati nikituma tu iende, lazima niweke number 1 niseme yes. Ndio hiyo sasa.
Yeah. I thought hata ushaweka nini late. Guys, akili stress niko na guy hata na shake.
Si unaona Liza amekuja, at least tumepata usaidizi, si unaona?
Umepata?
Eh, na ngoja huyo mtu wako akuje.
Sawa, tulia, utampata.
Please God bless you. Huyo msichana akishika yekwe tu ndani. Yeah.
Gigi, nilikuambia birthday yako ikifika usisahau kunieleza.
Baadhi yangu ilipita, nilikutafuta sikukuona.
Huku niona aje my dear?
Nilikutafuta mpaka nikasema wacha tu, ilipita. Na hiyo siku ya birthday yangu ndo aliniripotia account.
Jamani. Sawa basi nitakutafuta nikupatie birthday yako.
Hakuna shida. But hivi walai Mungu tu akubariki kenye umefanya
Sawa. Amen. Watu huwa wanasaidiana.
ya kenye umefanya
Sijui nani atakayesaidia watoto wangu kesho my dear.
Huyo mwenye Liz, Liz,
Sijui. Yes.
huyo mwenye anakuja unamjua? Mwenye anakuja kunichukua unamjua?
Namjua. Tatizo lako ni nini? Siwezi kukupatia mtu kwa kwenye mikono mibaya.
Okay, sawa.
Kawira, let us trust the process kwa sababu
Hata bradhangu anakupigia time yote kwanza sasa hii bradhangu atakupigia, ndio mkubwa wa Nairobi yote, pia atakupigia, anaitwa Waweru.
Utaona simu yake.
Sawa, thank you ma'am. Thank you, Liz.
Karibu.
Kawira, mambo. Nini imefanyika?
Tena na sasa nakuja kuuliza maswali ingine saa hii si ya kuuliza haki. Ongelesha pesa. Kumpigia na hii simu ingine hiyo msimu. Ki hachukui simu kabisa.
You have insufficient balance. Press 1 to redeem bonus. Press
Mpigie na hiyo namba yako tuone kama ameblock hata hiyo. Hiyo si yake. Ya 50. Hiyo 58. 58. Hapo juu. Ameblock.
Na mi naomba mwenye ako na kitu amsaidie tu Kawira kitu kidogo kidogo, angalau awe na hizo gharama za kutembea tembea wakienda hapo.
97,
Mi nishamsupport, tafadhali nawaomba.
89.
Mengine tuachieni sisi tutafanya. Mwenye anataka kumsupport amsupport tu, hata kama ni kidogo kidogo tu, nawaomba.
Yaani ameblock zote.
You have insufficient balance. Press 1 to redeem bonus. You have insufficient balance. Press 1 to redeem bonus point. Press 2.
Hiyo namba tena.
Kawira usimpigie, hiyo sio kazi yako.
Hata asha block hata hii ingine. Ameblock namba zangu zote. Hata hiyo
Ndio hivyo nakwambia usimpigie.
na hiyo shetani.
Yaani mtu hapo anauliza tuchange tena, wewe ukapoteza mtoto unaweza kaa kwako chini.
Si mambo ya kuchanga guys. Sasa hiyo wacha kutafuta brother.
Oh, Kawira, nilikuwa na request ndio nikuambie usitry kumpigia, wacha juu nini polisi wako na hiyo kesi, usimpigie.
Sawa.
Okay.
Sasa Kawira,
Niambie mama.
Aki nimejoin hii live yako like 3-4 minutes ago na bado sijajua nini inaendelea aki please.
Mweleze.
Mambo Besh.
Naomba nikwe Lizi nimweleze ama umweleze?
Mweleze, mweleze my dear.
Okay, kazini ya Kawira alikuja kutembelea Kawira on Friday. Akakaa hiyo Friday, Saturday, lakini pia alikuwa anatoka jioni, like yesterday alitoka akarudi late. So Kawira in the morning akamwambia jana, si leo ni Sunday wanafaa waende church. Ndugu ya Kawira mdogo ako na 10 years akasema I feel poa. So Kawira akaacha brother yake na kazini yake. Kazini yake ako na 24 to 25 years. So Kawira ametoka church, wanarudi wanapata hakuna mtu kwa nyumba, na huyo kazini yake amebeba bagi yake ameenda nayo na ameenda na brother ya Kawira wa 10 years. Yeah. So ndio tunasaidia saidia hapa Kawira. Yeah.
Basi wacha nishuke. Nilikuwa nataka tu kujua.
Okay, sawa.
Nitakucall Kawira.
Okay, sawa mama. Tutaongea.
Hi sis, mambo sis, uko aje?
Niko poa.
Uko wapi sasa?
Hi, mambo.
Niko pale tu kwangu.
You need help, any help right now?
Niko sawa, nangoja wao wasansi tuende na wao.
Oh, if you need any help niambie, naweza kuja saizi.
Okay, sawa, haina shida.
No.
Uko na akili.
Umekula supper? Mpeleke tena police station.
Kawira, pin number hapa, pin number.
Hapana, mi sitaki maneno mingi saa hii akili. Kwa mshefa.
Namba ni ile ile tu sio?
Yeah.
Pin namba yake watu wamsapoti kidogo.
Hapana, watu watakuanga maneno mingi, achana na mambo.
Okay, pin number.
Juu ya kutembea tembea.
Amechoka. Pole Kawira.
It's okay, bro.
Kawira, pin number. Pin number watu tutafute hata kama ni transport.
Guys, wenye wanataka kusaidia Kawira watamsaidia, msiulize namba ya nini, sawa? Kawira, we pin namba yako. Wenye wanataka kusaidia watakusaidia. We are not here to force anybody akusaidie Kawira. Just
Kabisa kabisa dear, kabisa.
True.
pin your number, kuna wenye watakusaidia Kawira. Yes. Mara ya kwanza mmesema Kawira anawadanganya yuko kwa polisi, mpaka mmeona venye wamepiga, Liza amepiga, wakatrack hiyo namba, wakasema iko mahali fulani. Nyinyi hamwamini, mlikuwa mnataka Kawira ako kwa polisi aoneshane picha, aoneshane kamera kwa polisi ndiye ashikwe. Umaiona wapi mtu anaingia kwa polisi na kamera, aoneshana kamera? That's not nice. Kawira, pin your number, mwenye kutoa atatoa. We are not forcing anybody kuchangia Kawira.
Kabisa.
Yes.
Aki, unajua mimi sitaki maneno mingi sasa hivi, mimi bora nipate tu bro wangu, mimi niko tu sawa guys. Kama ni kuchanga si nikitaka kuchanga si nitawaambia na niko na shinda mnichangie na mnanichangianga. Sasa hii tunataka mimi nipate tu bro wangu, mimi nitakuwa tu sawa. Nikishampata niko tu sawa. Yeah.
Hebu si kama tunamtafuta saizi.
Msafi ameuliza hiyo namba ndio ile the same number.
Hiyo ni yangu pia.
Okay.
Kama ni kumtafuta mtu mtafute saizi kama hajaenda mbali.
Obidan wanakuja, kuna mwanakuja kuchukua Kawira waende huko penye wametrack location, imeonyeshana penye yako.
Kuna askari na ngoja saa hiyo Obidan.
But you know I'm here, sis. In case of anything, just give me a call. I'll support you.
I know you can come anytime. I know.
Yeah, usikakwe sada, atapatikana tu.
Yeah. Hawajafika saa 14 askari watakuwa kwa hiyo namba. Tuangoje. Haki guys, nahisi baridi guy. Mu niende jacket. Hmm? Namba ya nani? Ati saidia namba ya nani nipigie.
Okay.
Na mse ametuma 50 karo.
Iko.
Iko kwa hii simu yenye tuko nayo live. Kuna sio hiyo hiyo mtu.
Hello dear.
Good evening.
Evening to you. How are you?
Uko poa, uko aje?
Niko poa.
Umenipea kazi nyote wawili na kila mtu amenyamaza.
Hatujanyamaza.
Kai, aki nasikia baridi.
Hawa watu wawili, mmoja ako Gakuyu
Aha, mmoja kwa Gakuyu, Mount Kenya.
huko Mount Kenya na mwingine ako Ngundu.
Na mwingine ako wapi?
Ngundu North East.
Ngundu North East.
Ngundu ni wapi? Si Ukambani huko?
E, ni Ukambani, sijui kama ni Ukambani ama ni huko Meru ama ni wapi.
Waambie ni watu
Ngundu.
Unajua leo ni Sunday.
walikuwa wanapiga. Please.
Eh?
Hizo I think ni hao watu wa comment section walikuwa wanapiga.
Ah, ah, hapana. Mmoja ako Ngundu na mwingine ako wapi my dear?
Comment section.
Ako Gakuyu.
Gakuyu iko wapi?
Gakuyu ni huko Meru.
Gakuyu iko Meru.
Eh.
Wale watu walikuwa naongea na wao.
Huyu mwenye ako Ngundu ni Mjaluo anaitwa Francis Okoth.
Aya, huyo ako Ngundu ni Mjaluo anaitwa Francis Okoth.
Eh.
Aha. Na huyo ako Meru?
Huyu ako Meru anaitwa Viski Mwendi Ndege.
Fiski Mwendi Ndege. Okay.
Sasa najaribu kuangalia kama huyu msichana amemove.
Aya, angalia angalia my dear, uniambie.
Sasa huyu msichana ako bado hiyo mahali na anangojea gari
Eh, ako hapo pahali anangoja. Eh, sawa.
Ngodo ni Mumeru.
za kwenda Kwa ni Meru.
Eh,
Ngodo ni Mumeru.
Mimi naona anatafuta gari hapo ya kwenda Meru.
Kawira,
Kwani hao watu wamekosania nini?
sawa, angalia.
Kawira I think anamaanisha Ngondone huko Meru.
I think ni Ngodo anasemea.
Hapo Meru.
Sis, unahitaji sweta nikuletee ama duvet?
Guy, mimi niko sawa guys, simu iko 9%.
Naona ukiona baridi, I bring you sweater ama duvet ujifunike.
Kwanza sweta, kuja na sweta. Ngodone ni Meru.
Bidan, acha jokes please. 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 Please.
Ni cousins. Yes.
Hebu ni text namba yako ndio tujue vile tuta connect in case ni live ikienda.
Huyo mtoto ni wa nani?
Ni brother yake huyu Kawira.
Brother yake huyo 0740.
Eh.
Haya, kama ni brother yake 0740, kwa nini huyo kazi na amri tu aende na huyo mtoto kuanzia saa 6 mpaka saa hii?
Sijui kwa nini.
Haya, nani ana uhakika ameenda na huyo kazi?
Walikuwa wamebaki wote wawili kwa nyumba. Huyu alikuwa ameenda church. Aliporudi akapata hawako na nguo zimepakiwa zimebebwa.
Nguo za mtoto huyo mtoto?
Kawira, nguo za mtoto ziko ama pia zilienda?
Ziko.
Ziko? Nguo za mtoto ziko lakini za msichana hakuna.
Haya, kama nguo za mtoto ziko hazijachukuliwa hata mbili tatu.
Hakuna nguo amebeba hata kidogo za mtoto.
Yaani hakuna nguo yote yenye imebebwa ya huyo mtoto.
Hajui sasa, hajaangalia.
Haya, kuna mtu tumemtuma huko Ruai wenye tumefanya na wao.
Sawa.
Mwambie aende na yeye.
Okay.
Na natumia mtu mwingine wa DCI anaangalia location.
Sawa sawa.
Tunawasaidia huko, tunatafuta huyo location, tunamwambia hao wanaenda upande huu, wanaenda upande huu.
Sawa sawa.
Bora tu waangalie wale wenye tumewatuma wasituone vibaya.
Ni sawa.
Mwingine utamtuma mahali atakataa.
Ni kweli. Sawa.
Haya, ana picha ya huyo mtoto mahali.
Wacha nimwambie kama ako na picha. Kawira, kama uko na picha ya mtoto tutumie. Kawira. Kawira.
Akae nayo, wakienda na huyo askari, wakienda hiyo mahali hiyo area yote.
Eh.
Si wanaonyeshana picha ya mtoto.
Eh.
Huyo mtoto picha huyo kazi yake pia ako nayo.
Wacha nimuulize. Na pia picha huyo kazini yako utume. Tuma hizo picha mbili Kawira.
Kazi yake tutapata mpaka ID number kama ako na line ngapi nini, hiyo kupata ni rahisi.
Sawa sawa.
Aende stage ya Meru.
Haya sawa.
Hiyo Kiru.
Kawira, stage ya Meru ako hapo huyo msichana saa hii ako stage ya Meru Tea Room.
Inaitwa Accra Hotel.
Accra Hotel.
Eh.
Aya. Sawa. Aya.
Baya.
No, usimchape Kawira.
Usimchape guys, lazima ni mdisplay. Juu tuseme vitu zilikuja.
No, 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 no,
What if kazini yangu alikuwa na plan ya kuiba vitu kwa nyumba?
Kawira, Lizi anasema usichape mtoto. Kawira, huyo sister yako ndiye anafaa akashikwe. Yeye mbona amepandisha mtoto yeye ameenda?
Okay, Mureithi. Mlitoka hapa mkaenda Tao na Hilda, si ndio? Mkaenda Tao, mkaenda wapi na wapi? Ongea kwa sauti. Hebu ambia Liza akuje hapa, ambia Liza akuje. Mkaenda Tao wapi na wapi?
Lizi unaitwa na Kawira kuja huko kwake.
Hello? Yes. Imagine saa hiyo amefika. Hilda eti ameachwa Tao. Eti Hilda alikuwa hivi mwe korete. Hebu shika uongee na sister yako.
Hello.
Kawira usichape mtoto. Huyo msichana ndio mbaya.
Unajua vile ameweka hata achana na mimi vile ameweka madhe stress.
Nilienda na Winda aliniambia nimpeleke akapeleke nguo huko Tirumu, alafu masaa alienda sasa venye alienda kusema atafute nguo za kuvalia za kununua. Na sasa tukakaa huko akitafuta nguo na viatu, alafu masaa alikuwa anataka kununua. Sasa mimi hiyo masaa tulikuwa tumefika huko Tirumu late.
Anaongea na mamu Shago. Ngojeni amalize kuongea na mamu.
Tukakaa alafu ndio yenye tulikaa alafu akaniacha kwa
Anaongea na mamu guys.
Sasa ya kuna pesa nilikuanga nazo akaniambia anilipia ngani nirudi.
Sister yangu si wako pamoja mam na sister yangu.
Hakuanga na simu. Nilimwacha huko.
Alisema atakuja kesho.
Ni sistangu wako na madhe home. Umempata wapi? Si amepiga piga ngeti saa hii tukamsikia.
Eh? Eh.
So children's home ni ya familia. Bradhangu that's so bradhangu nikikuwa na bradhangu means wote ni familia yangu ama usikue wazimu.
Kawira, wachana na hao, umetoka kwa stress kubwa, wachana na hao wengine wako na mastress zao.
Kendi, hebu nipe simu. Ambia mam amefika. Amefika. Ambia madhe hivyo. Hebu nipe, hebu oya ameanda namba ya ndande, nisomee namba ya dadi ni mcall 07. Hiyo ndo anatumia saa hii, hebu ni mcall. Guys, one minute, wacha ni call my dad pia nimwambie ashafika.
It's okay Kawira, take your time.
Mure, najua vile nimekuwa na stress. Angalia hii side before sijakupiga. Babangu labda amelala. Hello daddy. Hello daddy. Oh, Muriithi amekuja saa hii. Eh? Sasa huyu ameweka simu wapi? Najua babangu vile alikuwa amekuwa na test Muriithi. Ndio unapea watu wote stress. Karibu hata ni jidhani ulikuwa umenyongwa. Hello daddy. Sasa. Hello daddy. Hello? Hello ndekwera re. Hello? Hello? Hello daddy. Kwani aski? Hello? Ikawira ndekwera re. Muriithi amefika saa hii. Eti walienda na Hilda town, eti Hilda akaachwa huko town. Hilda sijui alikuwa anatafuta nguo, sijui simu yake ikapotea, mambo mingi. Eti akampandisha kwa gari. Ah, Muriithi anajuanga mali naishi. Alafu kitu ingine unajua Hilda hakuniambia kama anatoka hapa na nguo zake. Alafu kitu ingine, mbona atoke na mtoto kama hajaniambia mimi? Eh. Ah ah, ndigwa thimu weke urire. Eti ntize. Hebu shika ongea na baba.
Hello?
Kichwa ngumu.
Eh? Eh? Vyenye kulikuanga toke sasa.
Kuja hapa.
Hello?
Umenikasirisha sana baba.
Eh? Kitu 505. Loni nda njo alafu hivyo ayera andera thimo andera ngari ndaitia ngari ndeta muciĩ. Eh?
Nasikia babangu vile amekasirika.
Nkonjera injera niko kari mbeyete. Ah ah. Eh?
Ende mwende akaende nguo.
That's my stepdad.
Eh?
Hi dear.
Kidogo amalize kuongea na mzae.
Okay, sawa.
Umekata?
Eh, amekata.
Wacha nimpigie naye. Murithi kamiora dada maaririte. We. Mboko nda kubabaikia family yonthe? Eh? Mboko nda kubabaikia family yonthe? Unatoka. Juu familia ni juu kazini yako ni Mungu. No wikite aza? Anande. Ukubati umwira andingire mbere nya uma nyomba. We, sijui na stress hivyo. Mtoto hana makosa. Ako na makosa.
Hello?
Hebu ongea na mzae.
Eh? Hello? Hello? Hello?
Eh? Tunasikia. No kuigwa ndande. Haria. Si unauliza ndande. Eti betere na Hilda town. Eti Hilda eta etete oswa nguo. Eta mwenje dia mutundu. Eti nande amutia town ninde amwite dia ngari. Are kuma town ikuraza mwanka na gwetu. Eh, alafu unajua masaa ya jioni kuna kuanga na jam. Eh. Eh, juu unajua kitu kingine dadi, before hata nitoke kwa nyumba, niliacha nikiwa nimeambia Mure asitake jue Hilda si eti nimekania naye sana. Nikaambia Mure asijaribu kutoka kwa nyumba.
Hiyo makosa kubwa, amefanya makosa kubwa sana.
Shika. Hebu ongea na yeye before sijampiga nimrushe nje.
Hello?
Kawira, sasa ungeacha dadi
Hebu kidogo nimalizane na madhe. Sijaambia mam kama amekuja bado kidogo.
Mwambie.
Hello ma. Mweje okwa kukinya. Aria noe. Shika.
Hello? Eh? Eyo. Pambele ende mwende nguo twasoka ndeka wewe uoni sasa ni tuko meaina ngoja takuria unausha mono. Nataria na ratiri mpanto tulikuwa tumekupeleka. Eh. Kawe tete kuweka nguo no. Kawe tete kuweka nguo. Eh.
Nguo si aina tia tete Meru. Nguo za nini?
Eh?
Yeah. Mm. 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 Eh? Mm. Mm. Mm.
Ma, niko live. Hizo stories zingine za home utaongea baadaye. Niko live. Ma, mambo ya familia achana nazo. Niko live, achana na mambo ya familia. Ongea, muongeleshe juu ya kuenda town. Hiyo ingine tutaongea behind the camera.
Mm. Mm.
Ma, eh. Ma. Ma. Atigana mantu maingi thaa hii ni sawa, ashasikia. Alafu Bukari anoe baadaye wamwita bunge wamu advice atige mantu maingi, lakini Murethi atathithia ukaire ntije, lakini mbije ni Hilda mugwa amwitire bunge ndio huyu sister yangu kendi hapa alimnini kichwa ngumu eh. Sawa, tukaria Rosoma. Good night. Ako sawa. Okay, bye. Eh.
Ugeta nara wito baira ringi kana ni atoka.
Hi Kendi. This is my sister, guys. Fencity is my sister. Hi Kendi.
Your real sister.
Ai tu mama, uko aje?
Yeah, my real sister. Mwenye alikuwa huko ashaenda shule home.
Ah, we cool, we cool. Kila kitu itakuwa fiti.
We, sijai nini huku. Pana mtu anyokora
Unajua huyu mtoto ana makosa Kawira. Kule yako ndio
lakini lazima viboko atakula kula. Kama amuridi unatongangike hiyo.
No.
Eh?
Na ukichapa mtoto
Kawira, sema umemaliza. Kawira, umemaliza?
Nishamaliza. Ako na makosa, lazima viboko atakula.
Wewe Kawira, nyamaza. Anaitwa nani?
Nathan.
Nathan?
Mm.
Nathan, mambo?
Poa.
Nathan,
Yes.
mambo?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Ushakula baba? Umekula supper?
Haijaiva.
Nenda uoge ukule kwanza, alafu tutaongea. Sawa sawa baba?
Mm.
Uoge na ukule, alafu tutaongea. Kawira, usimchape na kuomba.
Nimesikia ka wewe ukisema nishasikia. Enda ukaoge.
Haya, sawa. Sawa.
Vitu za shule umetayarisha? Umetayarisha vitu za shule, Jeremy? Ama tu umesimama juu pia nyinyi mko na stress. Mchezo
Yeah, we. Alafu Kawira, we usirudi kulia vile unalia hivyo, utakuja kupata depression na venye wewe ni
We brother guy, mimi sijaishikwa na hiyo stress. Mtoto apotee, nitaambia nini mamangu guy?
Kawira, wacha nikwambie.
Acha nikwambie nani, karibu nishikwa na ishaishikwa inaitwa depression ama ni nini guys? Karibu nishikwa na depression.
Yes.
Hilda ako wapi? Eti ameachwa tao. Hata saa hii simu yake More, hebu kuja. Eti simu nasikia ilipotea.
Kwa busy, nilikuwa nikipiga inaniambia iko busy, iko busy, iko busy.
Na simu ilipotea saa pia hata kama ni rafiki yangu unajua usiwahi toka na mtu yoyote. Hii ni Nairobi, watoto wanachinjwa. Unachinjwa na unakatakatwa hiyo mwili. No mbigwa? Unanisikia? Shika masikio. Wacha okereka ireka tina. Toka. Guys, aki vile mind yangu unajua ilikuwa aje? Na mbona Hilda atoke na bag? Morethi na alitoka na kuja hapa baba.
More, kuja. Muli alitoka na vitu aje? Alikuwa anaenda wapi na vitu?
Kanga anasema anapeleka huko.
Wapi?
Kwa tea room awekewe.
Tea room awekewe mbona? Kwani kwa nyumba yangu kumechomeka? Alitoka na vitu aende awekewe? Eh? So akiwekewa, kwani unawekewa vitu? Si unawekewa nguo kama unaenda home mama? I think unawekeangwa vitu kama unaenda home.
Huyu ako na
Hakuna mahali wamekupeleka place ingine. After amekupeleka mumeenda tea room mkatafuta nguo alafu
Alafu tukapanda huko juu, tukaenda akatafuta viatu akakosa, tukateremka tena, tukaenda tukapanda kwa hiyo ndugu ingine ilikuwanga hapo ya ghorofa, tukapanda tukatafuta viatu tukakosa. Ndio sasa tukateremka
Kuna watu walikupatanisha nao, kuna watu ulienda ukapatana nao, marafiki zake.
Ni mmoja.
Anaitwa, anakaa aje?
Alikuwanga mfupi hivi mkono.
Mkaenda wapi? Like mlienda place inakaa aje?
Ni mwanamke ama mwanaume?
Ni mwanamke ama mwanaume?
Mwanamke.
Alafu alikuwa anasema nini?
Alisalimiana, alafu akaachania hapo. Tukapita tukapita pita tukapanda.
Hawakuongea kitu anything?
Hakuna kitu ingine.
Walisalimiana tu.
Kutoka hapo
Hiyo time simu ilikuwa imepotea. Alafu
Alafu ndio tulipanda hapo kwingine, tukatafuta viatu tukakosa. Alafu tukaenda kutafuta hizo nguo alikuwa anatafuta.
Alafu after nguo, after viatu mkaenda wapi?
Ndio mimi ndio alienda akaniacha huko kwa kinyozi. Masaa alirudi akarudi akisema
So alienda juu nywele alikuwa nazo by the way. So alienda akakuacha kwa kinyozi,
Akaniacha huko.
Alilipa?
Hiyo masaa alilipa alafu akatoka. Hakulipanga hiyo masaa. Alikujanga akaniacha hapo alafu akasema mnyoe mwenyewe ninunue chipo nikuje. Kaenda akakaa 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 akakuja kitu 6 hivi. Kitu ilikuwa 6 ilikuwanga yangu imepita na madakika.
So alikuja alikaa how long after ameenda akakuacha kwa kinyozi?
Tukazunguka Alikaa kama masaa 2 hivi.
2 hours.
Alafu hao watu wakaona kama na enjoy.
2 hours.
Huyo kama na enjoy.
Hebu nikuulize baba, masaa 2 akakuacha kwa kinyozi?
Alikuwa anasema kabla ninyolewa atakuwa amekuja.
So after kinyozi akaenda akarudi.
Akarudi akalipa alafu hiyo masaa venye hakuanga amelipa akakuja akaniambia simu imepotea.
Vile alirudi sasa ndo akasema simu imepotea.
Nikamwambia kwani imepotelea wapi? Akasema mimi masaa nimeenda sijui kali nimetupa ama kama nimetupa ama nimeangusha. Hapo akasema kuna pesa nilikuwa nimebakia nayo kama 300 hivi. Akalipanga mtu wa kinyozi 100. Alafu mimi akaenda tukazunguka akitafuta akakosa, alafu tukaona kumefika kitu kumeenda mawingu mawingu hivi, kaona mimi nitachelewa.
Mbona uko na uoga? Kwani kuna kitu walikwambia? Niambie tu kweli, sitakuchapa baba.
Hakuna kitu aliniambia tangu hapo ndipo nilimwambia mimi saa hii hadi wakina polisi wako nje na sijui kama saa hii tutaenda kuteteza. Nikamwambia mimi hebu tuende tukapande kwa ngazi tuende, alafu kabla tufike imekuwa kama kitu saa 1 tukakaa hapo kwa ngazi tu kuzunguka zunguka, ya alafu tukapanda kwa ngazi. Kuna gari alipatanga yeye akasema yeye akuji leo atakuja kesho. Tangu hapo tukaenda na gari, mimi nikapanda kwa gari,
Yeye akaenda na gari kivyake.
Yeye akaenda hizo side zake.
So hebu nikuulize, so after hapo kwa kinyozi, kwani wewe ni mjinga? Mbona huku unanipigia?
Hiyo masaa mimi hakuanga mimi sikuwa kama anajua kama atakuja bila simu.
Sasa baba, unaweza kaa hadi masaa 2 pahali, si unanipigia?
Kwanza tu nimengoja.
But huwezi ngoja, ukiona mtu ameenda akakaa unafaa kunipigia ama upigie mama. Si unajua namba ya mama? Si ungempigia ama baba ama mimi. Ukinipata niko mteja, pigia mama.
Umwambie kumeenda hata unafaa ukiona mtu ameenda hata 10 minutes ufai kungoja 2 hours anaacha mtu kwa kinyozi. Okay, niambie basi kitu kingine, nini alikufanyia? Kuna mtu alikuguza? Kuja hapa. Kuja hapa. Niambie tu kweli, sitakuchapa.
Hakuna kitu, hakuna mwenye hakuna kitu hadi
Niambie ukweli. Kuna mtu alikuguza? Hakuna mtu akukufinya finya hata shingo. Niambie ukweli. Niambie ukweli baba, sitakuchapa.
Hakuna.
Mbona unafikiria? Niambie ukweli.
Kuna mimi tu nakaa kukumbuka, hakuna.
Nini walikufanyia? Eti?
Hakuna.
Eti unakaa kukumbuka?
Kumbuka nikaona hakuna.
Eti umekumbuka ukaona hapana? Ah, niambie, unanidanganya, niambie basi. Nini walikufanyia?
Hakuna. Mimi venye tu aliniambia
Eh?
unapiga simu, hiyo masaa alikuanga na simu. Hiyo masaa sasa ndio ya kujipika, wakaniambia nikuje na kifunguo.
Eh?
Kutoka hapo akanipeleka kwa kinyozi.
Hakuna mali nyumba za watu mlienda?
Hakuna.
Hebu kumbuka.
Hakuna, ni duka mbili tatu kama tatu nne hivi tulienda.
Ama twende hosi, niambie ukweli ama nikupeleke hosi.
Hakuna.
Uko sawa?
Eh,
Uko sure? Au kutoa nguo wakukatekate?
hakuna. Hakuna.
Niambie ukweli ama nikupeleke hosi.
Hakuna.
Niambie ukweli.
Hakuna. Hakuna kitu alifanya, ni hivyo tu.
Ama utaniambia utaenda ukumbuke, ufikirie kama kuna mahali alikupeleka, si ndio?
Hakuna.
Uende ulale alafu ukumbuke.
Hakuna. Ya kwanza hadi nikilala ndio nitasahau.
Eti ukilala ndio utasahau.
Ni mtu akilala ndio anasahau.
Hmm?
Ni hakuna.
Enda ufikirie basi. Enda uketi pale ukifikiria alafu utaniambia saa hii, si ndio? Kama hakuna mahali. Hebu kumbuka labda kuna mahali mlienda naye kwa nyumba za watu. Hmm? Sitakuchapa. Just tell me the truth.
Hakuna.
Na mbona unacheka cheka? Niambie ukweli. Nini ingine alikwambia?
Ndio aliniambia kuna saa nilikuwanga nataka kuenda, akaniambia nikikuja nikuambie ukweli venye kumeenda.
Hmm? Hmm.
Mimi sasa nikamwambia tunapaswa kuenda, ndio umeelezea. Akasema sasa kabla yeye aende, hana pesa ingine, yeye akae huko, yeye atatafuta mtu wa kumpea pesa, alafu atakuja kesho.
So simu yake ilipotea kabisa. Hata vile alirudi hakukuwa na simu.
Nikamwambia apige simu, akasema sasa nitafute mtu wa kunipea simu.
Hmm.
Alafu mimi akanilipianga mimi nikikuja.
Okay, ni sawa basi, enda ukaoge, sawa. Kendi?
Huko ni kidogo zingine.
Hey.
I think ako sawa. Muri hawezi danganya.
Sawa Kawira.
Sawa no ithe ate kwaria urongo.
Sawa, Mureithi ena uma sawa, lakini Hilda ena makosa nontu how comes unaweza mwacha mtoto kutoka Tawa akuje peke yake na ajui eti anajua Tawa?
Alafu kitu kingine ati alimwacha kwa kinyozi tao 2 hours.
Na hiyo nayo ni mbaya. Ngoja namuongelesha hadi nimeconfirm amezima simu.
Si simu wanasema eti simu ilipotea.
Lakini asikuje huko kama yeye anakaa kwa hiyo ujinga, asikuje huko. Si amepigia mamake na amemwambia mtoto, nilikuwa hadi nikwambie ni vile ulikuwa live. Amepigia mamake akamwambia alilipia Mure, sijui five akuje.
Na mbona sasa Mure anasema simu ya nani ya Hilda ilipotea na Hilda simu inapigwa bado haitiki.
Mamake ameshika simu, mamake ameongeleshwa na baba Mure.
Mi sidhani. Ni sawa. Gigi, hebu mtupe maoni Liz, tufikirie aje. Mi hata niko na uoga guys.
Huyo kazini yako anahitaji ngumi ya mgongo ile serious. Mimi nakwambia kitu ya ukweli, ile ngumi ile.
Mi namgoja tu ile kama atakuja huku kwangu wala atajua ajui. Atajua ajui. Nimpate tu ameleta hizo miguu huku kwangu. Alikula food.
Sasa for example angeshikwa, unajua angeshikwa
Kawira,
Yes.
angewekwa ndani.
Kawira,
Yes. More umekula?
usikuwe mkali.
Umekula food? Eh?
Alikubaia soda na nini?
Eh.
Kawira, usikuwa mkali. Number two, make watoto wa rafiki yako wa kwanza.
Ah, actually huyo bradhangu huyo Mure anakuwa anani adanganyangi.
Hakuna kitu mtoto atakuficha. Sawa basi, mpatie nafasi aoge, akule, then polepole tu atakueleza kila kitu, pole pole utajua kila kitu.
Yeah.
Ya usikuje juu, ukuje chini kama mama, alafu uongee naye polepole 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 polepole, atakueleza kila kitu. Anaweza kuwa pia na uoga, anaona kama utamchapa.
Yeah.
Pole pole tu utapata kila kitu. Pole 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 tu utajua kila kitu, then utanijulisha mimi. Pia mimi nahitaji kuongea naye kesho jioni, nitakupigia simu niongee naye kwa simu wakati ashapumzika.
Sawa.
Sawa, thank you
Kweli. Liz, asante sana kwa kusaidia Kawira.
We?
my dear.
Mi hata nilikuwa nimeshikwa na stress na niliona Kawira venye napiga nduru. Kawira, unaweza machozi yako yako hapa.
We, mimi we unajua mtoto wenu na brother yako, we karibu mimi nishikwa na stress.
Najua. Na najua.
Ya wenye wanajuanga, si mnajua More ni brother yangu. Sijui mbona watu wananiingililia. But More ni brother yangu of course. Si mnajuanga hivyo. Huyo Hilda huyo si yeye.
Kwani mtu hawezi ishi na familia yake?
Hata wanajua More ni brother yangu, achana na hawa na wewe. Wanajuanga More ni brother yangu. Jeremy ni yeye si brother yangu. Jeremy ni si brother yangu, but it's my baby. Hap Hilda. Hilda hawezi kuwa hapa. Acha tuone kama ni sijui hata sijui akaunti yako.
Ako na TikTok.
Hi Hilda.
Hi,
Mambo.
poa.
Huyu si Hilda. We toka hapa na sudo zako. Walk. Huyo si Hilda.
Ni Hilda anaitangwa kamama.
Tiga tigana manto maingi kendi.
Naitwa kamama.
Moromo ijo wetete mbere. Ulisema ni wa street, si More. So guys, thank you so much for the care guy. We Gigi, nilikuwa nasikia kama like nakufa. Mtoto brother
Mi najua.
nilisikia kama damu alafu sasa babangu ni aliharibu kabisa, akaniambia ama wamempigisha gari wakamtupa. Alafu nikakumbuka tuko na issues za familia na huyo familia ya kina Hilda.
Na bwana wako pia alisema hivyo. Na pia bwana wako alisema labda wameua mtoto. Hukusikia
Sasa hiyo unajua Mwiti na babangu ndo waliniambia hivyo nikashikwa na uoga.
venye Mwiti alikwambia ukapiga nduru, ndio ukaongeza nduru.
We, imagine we ungeanzia wapi we?
Mm.
Uh-uh. Mimi unajua guys sijui uchungu wa kupoteza sister juu sijaipoteza na Mungu asiwahi taka nipoteze.
Mm.
Juu the pain.
Mm.
Wenye wote wamepoteza wazazi na sisters. Mungu tu awa nini awape roho. Juu mimi haki mimi naweza kuwa fietu. Wenye mmepoteza wazazi na sisters, it's not easy.
Sorry about that.
I know. It's not easy guys. It's not easy.
Mm.
Ukiona mtu amepoteza mama yake ama sister ama brother ama baba yake, hiyo uchungu haikuangi real. Sasa niambie mimi vile sasa saa hii sistangu brotherangu alikuwa ameenda na si kukufa amekufa. Nilikuwa nasikia kama naweza ruka nichome hii nyumba yote na nijichome mimi.
Eh,
We, nimejua uchungu leo.
yeah.
It's so painful. Sijawahi heal.
Mm.
I'm so sorry mama. It's so painful I know guys. Ukiona mtu amepoteza mtu wa kwao, just give those people flowers. Leo nimejua uchungu guys wa kukua like mtu ayuko karibu na wewe na ujui mahali yako. Ukiona mtu amekufiwa.
Na the worst part ni
Hmm?
haujui unajua kuna ile yenye mtu amepoteza mtu wake anajua amepotea atalia na atarudi, but unakaa na wasiwasi like ako sawa, hayuko sawa, ako wapi?
Yeah. Hey,
So ni hivyo.
we, it's not easy.
Mm.
Give them flowers, like hug, support them if you can. If you see someone amekufiwa, ana wazazi, those people are going through a lot. Wa support guys.
Ukiona mtu amepoteza mamake, enda umsaidie kunini kulia. It's not, it's hard. Nimefeel hiyo pain leo. Nimefeel hiyo pain. Like sijui mtoto wako wapi, nitaambia nini mamangu, mtoto alikuwa anaishi kwangu. Guys, we. So kwa wenye wote hawana wazazi, hawana sisters, wamepoteza wapendo wao, guys, keep going.
Mamako angesema wewe ndio. So Kawira, mi nitakuacha, nimeona uko sawa.
We, karibu ni depression inishike.
God bless.
Pia mimi my dear nakuacha, uko sawa sasa?
Mimi nashuka.
Ulale poa, tuongee kesho, sawa?
Mama, thank you so much for supporting me, mama. All the best. We, nakupenda sana Kigai.
Karibu.
Liz, you are one in a million.
Hebu ambia watu wa follow Liz, ambia watu wa follow Liz.
I love you too. I love you too.
You follow for me, Liz, guys. She's the best sweet soul I know.
Guys, follow Liz.
Hap Emi. Emi ni nani, guys? Emi ni nani? Who is Emi? Hebu comment huyo mwenye unasema Emi. We? Emi ako wapi? Emi, hebu comment. Hap Emi. Emi. Moderator, hebu nipandishie mwenye anaitwa Emi, sijui Emi. Elia nimempata. Cheki guest. Sawa, acha niangalie. Hemi, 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 Hemi. Hemi, Hemi, Hemi. Mwambie comment itakuwa more good kama akicomment. Akicomment itakuwa more sawa. Ken wewe ni moderator, hebu nipandishie mwenye anaitwa Hemi.
Kwa guest uko na watu wengi.
And thank you so much to Daddy, Pastor Kanyari, like Daddy aliniambia wacha niombee mtoto apatikane. Daddy, thank you. Mwiti, thank you. Ametoka guest. Oh, ametoka sawa Chonda. Ukimwona utampandisha. Thank you so much to kina Gigidola, Mwiti, Liz, Pastor Kanyari. Thank you guys. I was so worried by the way. We. Hata macho imefura. Karibu I think hata niliwa glass. Niliacha nikiwa nimepasua glass. We, unajua sasa the whole day mtu wa kwanza by the way kupigia alikuwa Mwiti. Mwiti ni yeye nilipigia akani cool down. Mwiti ni yeye nilipigia akani cool down.
Kazini yake hajapatikana. Kazini yake ameweka tu mtoto kwa gari, mtoto amekuja peke yake. Na kwanza hiyo kuweka mtoto kwa gari kuja peke yake, hiyo ni vibaya. Juu ajui umechukua mtoto wa watu alafu unarudi unamweka kwa gari. Mtu wa 10 years si mtu mkubwa by the way.
Hilda. Mwiti the cooler. Zi, Mwiti is a nice guy. Hebu kwanza nimpigie nimwambie mtu yeye amepatikana. 16, namba yake ya 16 iko wapi?
Mwambie pia anaweza kuwa kwa stress hata atakunywa maji overdrink.
Aki Mwiti alikuwa kwanza na stress oye. Daddy najua, daddy nishamwambia mtoto amepatikana. Namba ya Mwiti kwani niliweka wapi shwari? Nataka kumcall. Nimeiona, acha nimcall. Hapo Hilda, moderator ukiona huyo Hilda unipandishie. Guy, kwani na call daddy? He. Namba ya Mwiti pia inakuanga na ya 160. One minute guys, ni nini ama nitacall Mwiti, nitamtext baadaye. Yeah, thank you so much Hilda. Nani Kendi? Kwani nyinyi mnakuanga na roho gani Kendi?
So Kawira,
Kwani nyinyi hamkuangi na roho kama yangu? Unajua mimi vile like nilisikia, hamkuangi na roho soft.
Wewe uoni mimi vile nimeshughulika kupiga masimu zote wewe?
Sasa simu sio issue, like hata kusikia ulie.
Nani amewapea hiyo idea? Nani amewapea idea ya kwenda polisi na tena ku track?
Sasa like nasema like haujalia.
Ah, mimi sikuwa na worry cause nilikuwa najua Mure ako sawa.
Like hayuko sawa, mtu amebeba nguo na ameenda nazo. Hauwezi kuwa na stress.
Sasa wewe mwenye uko karibu, wewe mwenye uko
Kuenda.
Hata mamangu eti mamangu pia eti aku ajalia.
karibu ndio unajua
Hey, mimi aki guys, mi like roho yangu ni soft. Sawa Kendi, sawa salimia mama, acha nitafute game nicheze hata moja nipate nini, nipate unga.
No, okay, wacha nishuke.
Sawa mama, thank you so much, I got you. Kendi. Kendi.
Ni sawa.
Sawa bye. Ongea na kina madhe. Hebu nipe Prince.
Eh.
Unblock Hilda. Eh, nani ameblock Hilda? Moderator. Huyo Hilda hajablokiwa. Sio yeye, hiyo ni pseudo account. Hilda, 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 Hilda. Moderator. Chonda, hebu angalia huyo mwenye anaitwa Hilda. Moderator, check for me the one called Hilda baby girl. Umepata mtoi ya kazini yako anaitwa Kamama. Huyo akaunti yake sio hiyo. Tena hawezi kuja na akaunti yake, si nimesikia simu yake imepotea. Yeah, so guys, mi nawapenda sana. When did you block her? No one blocked her. Huyu hata si Hilda, but hayuko hapa kwa guest. We, aki nasikia mgongo imechoka. We, mimi nichekesho tu na njaa. Ulipata mtoto? Amerudi. Anatumia akaunti ya Emi. Emi. Hiyo ni pseudo guys. Hiyo ni pseudo. So guys, aki mi wacheni hata ni fresh and up. Nawapenda sana and thank you so much for the care. Aki si mnakuanga wazuri. Thank you so much for your care. I love you guys. Mkuwe na good night poa. Nawapenda, bye. See you later.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.